Kwa nini watu wanatenda dhambi?
Why do people sin?
Sababu ya mwisho ni kukata tamaa.
The last reason, when they are discouraged,
Yaani shetani anakuwa amekupigisha kwenye dhambi,
that Satan makes you sin.
yaani anakufanya mtumwa wa dhambi mpaka unaamua kuishi utumwa.
He makes you a slavery to sin until you decide to live the life of slavery.
Yes, kuna watu ambao kwa sababu ya kukata tamaa wamejikuta dhambi imewameza.
There are people that, because of being discouraged, they have found themselves that sin swallowed them.
Walikuwa hawapendi ulevi, sasa wamejikuta wanalewa.
They didn't like alcohol, but now they found themselves drinking.
Shetani anawaambia wewe huwezi kuacha kirahisi, endelea kupiga pombe.
Satan say you can't leave it easily. Continue to drink.
Kwa hiyo anaendelea kulewa kwa sababu wamekatishwa tamaa.
So they continue to get drunk because they are discouraged.
Walikuwa sio wazinzi, shetani akawapiga ngwara, wakaanza kuishi kwenye zinaa.
They were not fornicators, but Satan made them down. And they started to live life of fornication.
Shetani anawaambia utawezaje kuacha mambo haya?
And Satan says, how can you live it?
Anafika mahali anapambana na hiyo dhambi mpaka anachoka, alafu anasema hamna namna, haya ndio maisha yangu.
They reach to a point they fight with that sin until they are tired. And they said, no way out. This is my life.
Ndo anaconclude anasema huu ni udhaifu wangu.
And they conclude to say, this is my weakness.
Kilichokushinda ni nini?
What has overcome you?
Umeshindwa kuvipiga vita vizuri vya imani.
You have not been able to fight a good fight of the faith.
Kukata tamaa ni moja ya kitu kibaya, kwa sababu inaweza kusababisha ukakubaliana na uhalisia ambao sio wa kwako.
To be discouraged is a bad thing because you can agree to the life that is not yours.
Nani ananielewa kitu nasema? Punga mkono namna hii. Mwambie jirani yako kukata tamaa kunaweza kukusababisha ukakubaliana na uhalisia
To be discouraged can cause you to agree with the nature that is not yours.
ambao sio wa kwako. Wewe muulize Petro alipokutana na Yesu.
Just ask Peter when he met Jesus.
Petro alikuwa mwenye dhambi mkubwa.
Peter was a great sinner.
Alipomuona Yesu, Yesu anamwambia naomba mtungi wako nivue samaki hapa.
When he saw Jesus, Jesus says, can I have your pot so that I can fish?
Haya bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha
But he said, Father, we've done a lot of work all night and we didn't get anything.
na tusipate kitu. Yesu akamwambia Petro, sasa rusha mpaka kilindini.
Jesus said, Peter, now
Alipoenda akashusha nyavu,
when he went and put the fishnet, the scripture says when he removed it, he saw many fishes
maandiko yanasema alipotoa akawaona samaki wengi, akawaita na wenzake wakavua samaki.
and called others in order to fish.
Angalia Petro alichofanya ni nini?
What did Petro do?
Badala ya kumsogelea Yesu, akaruka majini huku anasema ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi.
In order to go close to Jesus, he went back to the waters and he says, depart from me, because I am a sinner.
Dhambi zilimfikisha mahali akakata tamaa, akakubaliana ya kwamba haya ndiyo maisha yangu, na akasahau ya kwamba Yesu amekuja ili aiondoe dhambi alionayo.
The sin reached to a point that he was discouraged, that he agreed that these are my life. And he forgot that Jesus came in order to remit that sin.
Kuna watu wamemwambia Yesu, ondoka kwangu,
There are people that have told Jesus, depart from me, because I am a sinner.
maana mimi ni mwenye dhambi. Wamemwambia ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi.
They have said, depart from me, because I am a sinner.
Napenda kutumikia, lakini ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi.
And I want to serve you, but depart from me, because I am a sinner.
Napenda kutembea na wewe, lakini ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi.
I want to walk with you, but depart from me, because I am a sinner.
Napenda sana namna ambavyo wewe ni mzuri, napenda kuabudu, napenda kuimba, lakini ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi.
I like very much the way that you are good. I like to worship. I like to sing, but depart from me, because I'm a sinner.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
That God loved the world, that he gave out his only son, so that everyone that believes do not depart, but to have an everlasting life.
Paruba shandarabosi karabasa. Ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi.
Depart from me, because I am a sinner.
Ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi.
Depart from me, because I am a sinner.
Ukiona dhambi imekufikisha hapo, manake ni kiwango cha kukata tamaa.
When you see that sin has reached you to that point, that means it's a point of discouragement.
Pambana, bado kuna nafasi nyingine tena.
That fight still. There is another chance.
Yesu akamwambia Petro, usiogope, tangu leo ninakupromote, hautakuwa tena mvuvi wa samaki, nitakufanya wewe kuwa mvuvi wa roho za watu.
Jesus told Peter, do not be scared. From today, I promote you. You will never be a fisherman of fish. I make you a fisher of people's spirit.
Yamkini unanisikia kwa njia ya redio, unanisikiliza online, lakini unasema ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi.
Peradventure, you listen me from the radio. You listen to me online. But you're saying, depart from me, for I am a sinner.
Yesu amekuja kwa ajili yako.
Jesus has come for you.
Yesu anakuita tena.
Jesus is calling you again.
Unanifuatilia online kwenye YouTube na unasema ya kwamba ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi.
You follow me online, on YouTube, and you're saying that, depart from me, for I am a sinner.
Yesu amekuja kwako, anakuita tena, anakuita tena.
But Jesus has come to you. He's calling you now again. He's calling you again.
Mashando robo shika yanta boka. Mchungaji, nataka kuja kanisani, lakini ondoka kwangu,
Pastor, I want to come to church, but depart from me, for I am a sinner.
maana mimi ni mwenye dhambi. Napenda nikamtumikie Mungu, lakini ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi.
I like to serve God, but depart from me, for I am a sinner.
Dhambi Zilimfikisha mahali akakata tamaa, na akikata tamaa anachagua dhambi kuwa ndo maisha yake.
Sin. They reached to a point that he was discouraged. And when he was discouraged, he chose sin to become his life.
Akikata tamaa anachagua dhambi kuwa ndo maisha yake.
When he is discouraged, he chooses sin to be his life.
Hawezi kuacha ulevi tena, hawezi kuanza zinaa tena,
He cannot leave drunkenness again. He cannot leave fornication.
hawezi kuacha wizi tena.
He cannot live to steal.
Sauti yake ni moja, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi.
The voice is only one. Depart from me. I am a sinner.
Wako ambao waliacha na kanisa, wako ambao waliacha na huduma, wako ambao waliacha kila kitu, maana shetani amewapigiza kwenye dhambi kile kiwango ambacho wanamwangalia Yesu, wanasema ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi.
There are people that left the church. There are people that left ministries. There are people that left everything. Because Satan put them into sin. To the point that they look at Jesus and they say, depart from me, for I am a sinner.
People are still living in sin because they have already given up.
Kuna watu ambao bado wanaendelea kuishi maisha ya dhambi kwa sababu wamekata tamaa.
They have already given up.
Wamekata tamaa.
Unakataje tamaa wakati bado unaishi?
How do you give up while you still live?
Yesu angetaka uende jehanamu angesha kuua.
If Jesus wanted you to go to hell, he would have killed you.
Yesu angetaka uende jehanamu angesha kukata hicho kichwa.
If Jesus wanted you to go to hell, he would have removed your head.
Mara ngapi umeanguka kwenye ulevi huko na hujafa?
How many times you fall into drunkenness but you're not dead?
Mara ngapi umekimbizwa kama mwizi wakakupiga kukaribia kukuua na ukufa?
How many times they chased you as a thief, but they didn't kill you?
Mara ngapi wamekufumania na wake za watu na hujafa?
How many times they found you with other people's wives?
Usimwambie Yesu ondoka kwangu, maana amekuja kwa ajili yako.
Do not tell God, depart from me, for he has come for you.
Wale upande wa Yesu waseme amina hapa.
Amen. It's within them.
Kwa nini utengeneze na Mungu?
Why should you make things right with God?
Sababu ya msingi ni ili jina lako liwepo.
The first reason is for your name to be there.
Ni uhakiki wa majina na ni uandikishaji wa majina.
Is the verification of names and the registration of names.
Wewe unanisikia kwa njia ya redio,
That person that is listening through the radio, you listen through online.
unanisikia kwa njia online, Yesu anakuita.
Jesus is calling you.
Wewe uliye kwenye uwanja huu, yamkini umekuja ni mgonjwa, maisha yako ni magumu, nimekuletea habari njema.
A person that is on this ground, peradventure you are here and you are sick. Your life is difficult. I have brought you good news.
Yamkini umesharuka kwenye maji na maji yanakumeza.
Peradventure that you have already jumped and water is swallowing you.
Yesu anasema njoo, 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 njoo.
But Jesus is saying, come, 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 come,